Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Avenue de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa safari ya Dar es Salaam. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 6. Ilionyesha kuwa toka amekwenda mpaka amerudi hakuwahi kukutana kimwili na mwanaume yeyote. Kwa hiyo alikuwa akinihitaji sana. Asante ma. Kabla sijamaliza kusema, mama mdogo alinipeleka kitandani. Nikaangukia huko na yeye akaja juu yangu. Devi mpenzi wangu. Sasa sauti yake ilikuwa kama ya kutaka kulia. Uko na nani? Na wewe? Mimi nani? Mama mdogo. No. Mpenzi wangu. Yes, nataka hivyo. Basi tulifanya mambo ya kikubwa kiasi cha kusahau kuwa pale ni nyumbani na watoto wapo sebuleni. Dia. Mama mdogo aliniita kwa sauti ya kimahaba huku ndimi zetu zikiwa bado ndani kwa ndani. Anza sasa. Nilijua anataka nianze nini, lakini kusema ukweli toka moyoni sikuwa tayari. Kisa kikubwa cha kusita kuanza ni moyo kuniambia, umeshakutana na mtoto kweli unataka kwa mama mtu? Tena si mama yako huyo? Au hujui? Hilo moja. Pili ni kitendo cha kina Maureen kuwepo sebleni. Je, ikitokea Maureen akaja na kutukuta itakuwaje? Switi, nilimwita. Mama mdogo aliniitika huku akijikunja-kunja kitandani na kuvua nguo zote. Alibaki kama alivyozaliwa. Dada Maureen akitukuta je, tutamwambia nini? Kwani ameanza tabia kuingia humu chumbani mwako? Maana nilimkataza katakata. Hapana, nauliza tu. Hawezi mpenzi wangu, tule raha jamani. Hebu jaribu kunielewa basi Devi. Kauli hiyo ilibadili fikra zangu. Nilijikuta nasisimka mwili, chombo kikakolea moto. Nikiwa na nguo zangu nilianza kama mama mdogo alivyotaka. Ilikuwa mtikisiko ndani ya chumba. Mama mdogo alikuwa akilia kama mtoto mdogo huku akisema maneno mbalimbali kuhusu mahaba. Kuna wakati aliniacha hoi zaidi pale alipotaka tuwe kwenye mchezo huku tunatazamana zero distance. Nilimtazama mama mdogo kwa macho yaliyojaa aibu kwa sababu ya uhalisia wa uhusiano wetu, huku yeye ya kwake yakiwa ya kulegea kiasi cha kuamini alitaka kupoteza fahamu. Alipoanza kukiona kilele cha mlima, mama mdogo alifurahi sana huku akinijulisha kuwa anafika. Akataka tufike wote, nikamkubalia. Akazidisha michezo ambayo iliharibu hisia na kujikuta nikimwambia hata mimi nafika. Si rahisi kuamini, lakini mpaka tunamaliza mimi nilikuwa kwenye mavazi yangu mapya.
Tena nilifurahi sana. Darling, asante. Lakini huwezi kuendelea. Mwenzio nina... Mama mdogo aliniuliza akashindwa kumalizia. Mama mdogo, nina wasiwasi sana na Maureen. Hivi we, unamwogopa Maureen, umelala naye nini? No, mama mdogo, mdogo wangu yule, akijua itakuwaje? Mimi ndio najua itakuwaje. Jamani mama mdogo, basi usiku mama mdogo uje tuendelee. Sio nije. Wewe kuanzia leo utakuwa unalala chumbani kwangu, asubuhi unaondoka. Sawa mpenzi wangu. Mama mdogo alifurahi sana mimi kumuita mpenzi wangu. Basi kaoge tuendelee na mambo mengine, alisema akitoka kitandani. Akiwa amesimama niliweza kuufaidi mwili wake. Mama mdogo alikuwa mnene kiasi, lakini katikati alikatika vizuri. Juu kifuani alijengeka kama msichana wa shule ya sekondari. Mbaya zaidi, licha ya kuwa na watoto, lakini matiti yake yalikuwa vizuri. Na alipovaa sidiria ndiyo kabisa yalisimama kama msichana wa miaka 19. Basi alivaa nguo moja baada nyingine na kutoka huku akigeuka kuniangalia na kulamba kiganja cha mkono kama ishara ya kuniashiria upendo. Mama mdogo jamani, nilimsindikiza kwa neno hilo. Dakika mbili toka ameondoka Maureen, naye akaingia chumbani kwangu. Devi, aliniita kwa sauti ya ukali. Yes dear. Eti yes dear. Muone kwanza, hata aibu huna, alisema Maureen huku akinikodolea macho. Kwani ni nini Maureen? Hujui eh? Sijui ndio. Una uhakika? Ha, ningekuwa sina hakika si ningesema. Ulikuwa unafanya nini na mama? Saa ngapi? Nilimuuliza kwa sauti ya kushtuka na kuona aibu. Sasa hivi hapa. Kwani we umeona tulikuwa tunafanyaje? Devi, nakusikia? Kumbe ndivyo mlivyo, Maureen. Devi, unafanya mapenzi na mamako mdogo? Si kweli Maureen. Mimi nitembee na wewe halafu nitembee na mama mdogo, nina akili kweli? Kwa hiyo hujafanya naye mapenzi? Ndiyo, basi tufanye na mimi sasa hivi ili nijue si kweli. Maureen aliniambia huku akija kitandani. Nilishtuka kumwona Maureen anaongea bila wasiwasi wala hofu, achilia mbali shaka. Dia, unajua unataka kutega bomu ambalo likilipuka halitakuwa na mteguaji. Kwa nini? Mama mdogo akijaje? Mama mdogo mpenzi wako? Maureen, maneno gani hayo? Si ndio ukweli lakini? Ukweli upi? Umejuaje? Ah, si nimesema kama si kweli na mimi naomba sasa hivi. Kiukweli nilinyong'onyea, lakini sikuwa tayari kukubali kufanya lolote na Maureen, hata kama nisingekuwa nimefanya chochote na mama mdogo. We vipi? Unataka nifukuzwe hapa nyumbani? Na nani? Mwenye nyumba? Kwani alipokuja kwako kuna mtu aliingia? Una maana gani? Hata mimi ukinipa haki yangu hakuna atakayeingia. Si kweli Maureen. Devi, unajua mimi nikitaka utoke hapa nyumbani naweza. Unabisha? Niliamua kuvuta pumzi ndefu. Nilifikiria mambo mengi sana. Ni kweli Maureen alikuwa na uwezo wa kunitibulia, kwani hata kama angeamua kufanya mbwembwe chumbani kwangu, si ingejulikana na mama mdogo ambaye angeniambia niondoke. Lakini katu asingemfukuza mwanaye wa kumzaa. Maureen, najua yote, lakini kama kweli una mapenzi ya dhati nisaidie. Tusifanye jambo ambalo litasababisha matatizo. Nina mapenzi ya dhati na wewe switi, ila nahisi kama nitakuwa msichana wa kuonewa.
Kwamba yeyote anayekutaka anakupata tu hata mbele yangu. Usiwe na mawazo hayo kwini wangu. Jua mimi ni wako. Niko tayari kufa lakini nisikupoteze. Nilimwambia Maureen, kidogo akafarijika. Baby, mama mdogo alisema huku akisukuma mlango ambapo alimkuta Maureen amesimama katikati ya chumba changu. Ha, mbona siwasomi nyie kaka na dada? Mama mdogo alisema akiwa anatushangaa. Maureen yeye wala hakuonesha dalili yoyote kwamba ameshtuka kukutwa chumbani kwangu. Hutusomi? Aliuliza Maureen huku akikunja uso wa dharau. Ndiyo. Sasa asiyemsoma mwenzake nani, wewe au sisi? Maureen, jibu gani hilo kwangu? Alisema mama mdogo akionesha msimamo wa kimama. Devi mwanangu. Na mama. Huyu anasemaje kwani? Amekuja anataka kuona nilivyopendeza na nguo za zawadi. Hilo tu, hilo tu mama mdogo kwa mujibu wa yeye. Nice! Nice! Mama mdogo alimuita Nice kwa sauti. Abe mama, njoo. Sikujua ni kwa nini mama mdogo alimuita Nice akiwa chumbani kwangu. Abe mama, aliitikia tena Nice baada ya kufika. Wakati sipo dada alikuwa analala wapi? Dada gani mama, Maureen au wakazi? Dada yako Maureen. Humu chumbani kwa kaka Devi. Sauti ya Nice ilirindima hivyo na kuchinja moyo wangu. Chumbani? Ndiyo mama. Hilo lidada nimelisema sana. Nice alisema akiamini kusema vile amemweza dada yake. Devi, mama mdogo aliniita mbele ya Maureen na Nice huku akikaa kitandani. Na mama mdogo, itabidi urudi nyumbani Arusha. Naamini umeshindwa kuishi na mimi kitabia. Wewe ni mume mtarajiwa wa mtu. Kwa hiyo huwezi kusoma chuo tena. Kiukweli nilishindwa kuvumilia, nilianza kulia. Maureen naye alilia tena kwa sauti huku akisema, Mama, mbona hata wewe umekuwa ukilala na kaka Devi? Mimi kuwa naye ndo unaona nongwa. Nimeshaamua Maureen. Devi jiandae. Kesho asubuhi na kupeleka stendi urudi kwa mama yako. Alisisitiza mama mdogo huku akiondoka chumbani akimshika mkono Nice. Chumbani tulibaki wawili tu, mimi na Maureen. Tuliangaliana kwa nyuso za huzuni. Kisha tulikumbatiana kwa kitambo. Hakuna aliyekuwa na hamu ya kufanya mapenzi na mwenzake. Kaka Devi, aliita Maureen. Naam dada Maureen. Nisamee mimi kaka Devi, nimekuponza. Ningejua nisingekugusa ili ndoto zako zitimie. Usijali dada Maureen. Mimi nitaondoka, lakini nitaendelea kukupenda kama dadangu. Naamini kila mmoja wetu amejua makosa yake. Nilisema kisha tukakumbatiana tena tukalia sana. Basi akachukua karatasi mezani kwangu akaniandikia namba zake za simu, akisema lazima nimpigie nikishafika Arusha. Alipoondoka nilipanda kitandani huku nikiendelea kulia peke yangu. Niliwaza nitamwambia nini mama yangu, kwamba nilikuwa natembea na dada Maureen au je, kuhusu yeye mwenyewe mama mdogo naye, kwamba naye nilitembea naye. Kwa vyovyote mama angeamini kwa mimi kutembea na Maureen, lakini sio na mama mdogo. Pia niliwaza kuwa katika eneo hilo mama mdogo hakufikiria vizuri, kwa sababu nitakaposema ukweli wote kwa mama, hata yeye mama mdogo ataingia kwenye kashfa nzito sana kuliko hata mwanaye Maureen. Hebu fikirieni ikisambaa habari kwamba Mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo wamekuwa wapenzi, na mama mdogo na mtoto wa dada yake wamekuwa wapenzi. Habari ipi itawashangaza watu? Lazima taarifa ya mama mdogo itakuwa ndiyo habari ya mitandaoni siku hiyo. Basi saa 11 alfajiri iliyofuata, mama mdogo alikuja chumbani kwangu kuniamsha kwamba natakiwa kujiandaa ili anipeleke stendi ya mkoa tayari kwa safari ya kurudi Arusha nyumbani. Na sio kwamba aliniamsha, bali alinitoa kitandani muda huo kwa sababu usiku huo mimi sikupata usingizi. Hata dalili ya kulala haikuwepo. Muda mwingi nilikuwa nayarudia matukio ya nyumbani mpaka ya siku hiyo ambayo mama mdogo alimkuta Maureen chumbani kwangu. Akili iliwaza sana kuhusu Nice kuitwa na mama yake chumbani kwangu na kutoboa ukweli. Niliwaza Nice alijua harakati za mimi na Maureen au alitumwa na msichana wa kazi. Nasema hivi kwa sababu Maureen mwenyewe alinihakikishia kwamba Nice akishalala haamki, labda aamshwe. Sasa nyendo zetu alizijulia wapi? Kusema ukweli sikupata jibu. Basi mama mdogo alinipakiza kwenye gari lake na kunipeleka stendi. Hakuna mtu mwingine aliyenisindikiza hata kwa macho kutoka kwenye nyumba ile. Maureen alikuwa hajaamka. Nice na msichana wa kazi pia. Basi tukiwa njiani wakati tunakwenda stendi, mama mdogo aliniambia, Devi, katika maisha zingatia sana unaposhika. Ukiwa na tabia ya kushika huku na kule, lazima sehemu moja utaachia. Na hapo ndipo litakapotokea anguko. Wewe ulishajua kila kitu kwamba uko na mimi. Hata kama ni mama yako mdogo, lakini ndiyo ilishatokea. Ulikuwa na sababu gani kuwa na uhusiano na mwanangu Maureen? Ulitakiwa utambue kwamba tayari mimi na wewe kuwa na uhusiano kimapenzi ni haramu. Kwa nini ukaongeza haramu nyingine? Mbaya zaidi, kuna taarifa kwamba nikiwa sipo ulikwenda kulala na mama Sunday. Hivi unamjua vizuri? Hapa mjini usione watu wana miili mizuri, wengine ni majeruhi. Ona sasa, ulitaka kushika huku na kule, matokeo yake sehemu moja umeanguka. Pole sana. Ukifika nyumbani wewe ndio unapaswa umwambie mama yako kwa nini umerudi. Mama mdogo alimaliza kusema hayo na wakati huo huo alifunga breki ndani ya stendi. Alinikatia tiketi akanipa na pesa ya kutumia njiani. Tangu alipoanza kuongea hadi tunafika stendi mimi nilikuwa nikilia tu. Kilio changu kilikuwa cha masikitiko kwa kile kilichotokea na kinachoendelea. Hata nilipowaza kwamba ningejua nisingemkubalia Maureen wala mama mdogo kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Niligundua kuwa hilo pia lingeleta tabu kwa mama mdogo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa Yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.